Mungu anazungumza na Yusufu mwana wa Yakobo, mtoto wa 11 wa Yakobo, anazungumza naye kwa njia ya ndoto, na zile ndoto mbili ambazo zinaonyesha kwa nini alikuwepo. Ukienda kwenye neno la Mungu utaona kwa ushahidi mwingi sana. Mtume Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anazungumza mbele ya Mfalme Agripa, anasema kwa hiyo e Mfalme Agripa, mimi sikuyaasi maono ya mbinguni. Kusudi analiita maono ya mbinguni. Ukiangalia kwenye neno la Mungu kuna ushahidi mwingi sana kwa nini Mungu alimuumba mtu fulani. Kwa nini Mungu alimuumba mtu fulani? Anamwambia Yeremia, kabla hujatungwa mimba tumboni mwa mama yako nalikufahamu, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Kwa hiyo kuna sababu ya kuwekwa. Mzaburi anasema siku zote za maisha yangu zimeandikwa kitabuni mwako, kabla hata moja haijaanza kutokea. Na anasema mahala pengine, anasema kama ilivyoandikwa chuoni au nilivyoandikiwa kitabuni au chuoni, naam, tazama nimekuja kuyatenda mapenzi ya Bwana kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo kwa ushahidi mwingi wa neno la Mungu utagundua mwanadamu sio mpita njia. Hatuko hapa kama wapita njia, tuko hapa kwa ajili ya kusudi. Nikwambie mpendwa, kama una notebook yako funika kabisa kabla hujaanza kuandika malengo. Ni vyema ufahamu kusudi. Na nimekwambia kusudi anayelifahamu ni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye amekusudia uwepo, na unalifahamu kupitia neno lake, lakini vile vile uwe na shauku. Namna ya kujua kusudi kupitia neno lake, uwe na shauku, uwe na hiyo kiu ya kujua, halafu nenda kwa Mungu kwa njia ya maombi kutaka kufahamu. Sasa kuna namna mbalimbali ambazo Mungu atakuambia kuhusu kusudi lake. Nitasema tu kwa kifupi kwa sababu sio sehemu ya hiki ambacho nafundisha. Kuna namna mbalimbali, kuna maswali kadhaa huwa nafundisha, kuna coaching sessions za kujitambua huwa nafundisha, na hizo kuna maswali 8 huwa nawapitisha watu ambazo yale maswali ni yanakuonyesha mapendekezo, suggestions ya kwamba ukienda uelekeo huu utaligundua kusudi la Bwana. Mungu alipomuumba mwanadamu, ndani yake ameweka uwezo wa asili unaitwa kipaji. Huo uwezo ni suggestive, unapendekeza uelekeo wa kusudi. Kuna vipawa na karama au vipawa, uwezesho wa Roho Mtakatifu, lakini kuna ujuzi, kuna ufahamu. Vyote hivyo vina suggest, sisemi hivyo ni kusudi, ila vina suggest shauku yako, unavutwa kwenda wapi? Kwa sababu watu wanavutwa maeneo mbalimbali. Kule unakovutwa Mungu ni anakuvuta huko, pana suggest. Ukienda huko inawezekana kuna kitu utaenda kugundua, na orodha ya vitu viko vingi. Kwa hiyo kusudi la Mungu, kusudi la ujumla, alafu kusudi binafsi. Sasa ile hali ya kuligundua kusudi, kwa sababu kusudi hatulitengenezi, hatuinvent, hatutengenezi kusudi. Kusudi lipo, kazi yetu ni kuligundua, kazi yetu ni kufahamu, hili hapa. Kwa hiyo ndio kazi yetu. Kwa hiyo ile hali ya kugundua kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako ndio inaitwa maono. Inaitwa maono. Ile hali ya kugundua. Mtu yeyote ambaye amegundua kusudi la Mungu, huyo amepata maono. Nisikilize, maono nayoyazungumzia hapa ni kusudi la Mungu. Ndiyo maono ambayo nayazungumzia. Na si sawa mwanadamu kusema maono yangu, kwa sababu kimsingi huna maono, sio ya kwako, ni ya Mungu. Mungu amekuleta duniani akaweka kusudi, ulivyoligundua ukawa umepata maono. Kwa hiyo ni maono ya Mungu kwenye maisha yako. Na hayo maono ndiyo yatakuja kuendesha maisha yako yote. Unifate vizuri, hapa ndio nilikuwa nataka. Sasa wengi utagundua huwa wanaanzia hapa. Wanaanzia hapa kwenye malengo. Yaani utagundua wengi hakuna muunganiko wa kusudi, maono na malengo. Sasa ukianzia hapa unakuwa umeanzia kwenye mguu ambao sio sawa sawa. Utakuwa umeanza mwendo lakini umeanza vibaya. Ukianzia tu kwenye malengo, yeyote ambaye ataanzia kwenye malengo hayatakaa, mengi hayatimii kwa sababu yako void, yako utupu, yako ukiwa, hayana hamasa, hayana backing ya kiungu. Na kwa hiyo unaweza ukakimbia nayo, baada ya muda unajisikia tu kuchoka, unajisikia kukata tamaa, unajisikia kutokuendelea, unajisikia kujikinai. Lakini Malengo ambayo yanasukumwa na maono ambayo ndio kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Hayo malengo, I'm telling you, ni lazima utakimbia nayo na utataka kuona yakitokea. Kwa nini? Kuna mahali yanavuviwa kutokea. Mtu wa Mungu Yeremia, ambaye Mungu anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, nafikiri kwenye sura ya 8 anasema nikisema ya kwamba sitasema au sitamtaja au sitanena kwa jina lake, ninasikia kama moto kwenye mifupa yangu, na kwa sababu hiyo siwezi kunyamaza. Mtu ambaye amebeba kusudi la Mungu, malengo atayatimiliza hata kama atapita kwenye mahali pa changamoto, pa kukatisha tamaa, watu wakimkimbia, anaweza akayatimiliza. Wengi nimesoma shuhuda zenu, mnaeleza ya kwamba tumekuwa tukiweka malengo lakini hatuyatimilizi, hatuyaendei, hatukimbizani nayo vizuri. Mojawapo ya sababu ni pale ambapo mtu tu anatunga malengo, lakini malengo ambayo yanavuviwa na kusudi na maono, hayo ni malengo ambayo mtu atakimbizana nayo kwa sababu yana asili ya uungu ndani yake. Kwa hiyo huu muunganiko ni muhimu sana. Huu muunganiko ni muhimu sana. Huu muunganiko ni muhimu sana. Kwa hiyo maono ndiyo yapelekee malengo. Maono ndiyo yasukume uwepo wa malengo. Maono ndiyo yasababishe uwepo wa malengo. Au kwa lugha nyingine, tunaweka malengo ya kutimiliza maono. Malengo tulionayo ni kwa ajili ya kutimiliza maono, sio tu malengo kwa ajili ya kujisikia vizuri. Ukiwa na sababu ya maono utagundua kwanza itakuwa ni rahisi kuandika hayo malengo, lakini itakuwa ni rahisi wakati wa utekelezaji. Nifuate vizuri kwenye huu mtiririko. Nifuate vizuri kwenye huu mtiririko. Kwa hiyo baada ya kuwa na malengo, lengo la kwanza, lengo la pili, lengo la tatu, malengo ya muda mrefu. Of course hapa kuna malengo ya muda mrefu, kuna malengo ya muda wa kati na kuna malengo ya muda mfupi. Na tunaposema muda mfupi ni kuanzia mwaka mmoja kushuka chini, huo ndio muda mfupi. Muda wa kati ni miaka 2 mpaka 5, alafu muda mrefu miaka 6 na zaidi, au ni malengo. Kwa hiyo yanaweza kuwa muda mrefu, muda wa kati au muda mfupi. Vyovyote vile, lakini yanakuwa yamevuviwa na maono, unakuwa na malengo. Sasa ile hali ya kuanza kuyapambanua malengo, ile hali ya kuanza kuyaweka sawa malengo. Kwa mfano ile kusema tu ni lengo la kwanza, ile lengo la pili, ile lengo la tatu, ile lengo la nne, ile lengo la muda mrefu, la muda mfupi, ili nitalifanya hivi, nitafanya vile. Hiyo hali ya kuanza kuyachambua namna hiyo, utagundua itakupelekea, yani malengo yenyewe yataanza kukusukuma uwe na mipango. Si unanielewa vizuri? Malengo yenyewe ndio yanamchochea mtu aweke mipango. Baada ya kuwa nayo, sasa nifanyeje na haya malengo? Nifanyeje na jambo hili? Unaanza kuweka mpango. Nitakufundisha na kuna template nitakupatia mpango, namna ya kuwa na mpango. Kwa hiyo unajikuta unaanza kuwa na mipango. Mipango ni uratibu, coordination ya namna gani mambo yatokee. Yatokee lini, yatokee kwa namna gani, yatokee wapi, yatahitaji nini, ni nani wa kushirikiana naye na vitu vya namna hiyo. Huo uratibu, hiyo coordination ndio unaitwa mpango. Na kuna template nimekuandalia, nitakupatia hiyo template ili iweze kukusaidia katika kuweka malengo ambayo yatakupelekea kuwa na mpango, na utaifurahia kabisa. Na actually ndio somo letu la tatu. Alafu baada ya kuwa na mipango, mipango itakusukuma kuwa na mikakati. Kuwa na mikakati. Mikakati ni hasa inajibu swali la namna gani? Namna gani? Namna gani? How? Mikakati inajibu swala la namna gani. Namna gani nifikie mpango fulani. Namna gani nitimilize jambo fulani. Ile swala kujiuliza namna gani nifanye, hiyo ndio naanza kubuni mikakati. Au kwa lugha nyingine ni mbinu.
Mbinu gani nifanye? Unaanza kuwaza mbinu gani nifanye. Na nisikilize mpendwa, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kupita tufanyeje? Tuwazavyo na tuombavyo, kwa kadiri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu. Mungu anatenda kazi kupita tuwazavyo. Kwa hiyo lazima kwanza tuwaze ili Mungu apate cha kupita. Mungu awe na mtaji wa kitu gani akipite. Kwa hiyo hakikisha unawaza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu moja hapo ya kuwaza ni mikakati. Mikakati inawazwa. Okay. Kwa hiyo baada ya kuwa na mikakati, au hizo mbinu zitakupelekea kwenye utendaji wa siku kwa siku, na hii ni maarufu sana. Watu wengi sasa hapa, hata kwenye simu zetu hizi simu janja, kuna apps zinaitwa to do list. Hii utendaji wa siku kwa siku unakupelekea kutengeneza kitu kinaitwa to do list. To do list. Sasa watu wengi ambao wamehudhuria labda semina za kujiendeleza au kuwa effective, kuwa na tija, wengi wamejifunza tu kuhusu kutengeneza to do list. Nisikilize, ukiwa unaandaa tu to do list kila siku, unaandaa to do list, haina wapi imetokea, haijui imetokana na wapi. Kama haina mahali pamana sana ambapo inagundishwa, haina mahali pamana sana ambapo inagundishwa, wapi ambapo inashika, basis za hiyo to do list ni nini? Baadaye utagundua, mbona nafanya tu kama routine, nafanya tu kama wanadamu wengine au kama ndege wa angani. Naamka, ninaenda kazini, narudi, naamka, naingia darasani, narudi, naamka. Hivi kuna kitu kingine cha maana kwenye maisha zaidi tu ya kurudia hii routine? Sasa hilo swali likisha kuingia na hauna mahali ambapo hizi to do list zinatokana, utagundua utaachana na jambo hilo na utarudi kwenye kitu tunaita BAU, business as usual. Sasa angalia, wakati unafanya to do list ukiwa kwenye huu mtiririko wa kusudi, wakati utakuwa unafanya to do list, utendaji wa siku kwa siku, utagundua unatimiza mikakati. Yaani to do list ya leo na ya kesho na ya kesho kutwa. Kwa mfano mimi katika siku ya leo ilikuwa kuna swala la kurekodi, kulikuwa kuna swala la kufundisha. Kwa hiyo wakati natekeleza hii to do list, ninatimiliza mikakati. Ukitimiliza mkakati wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne, utagundua kwa kufanya hivyo unatimiliza mipango. Ukitimiza mpango wa kwanza, wa pili na wa tatu, utagundua unatimiza malengo. Ukitimiza lengo la kwanza, la pili na la tatu, wow, umeshasema vyema. Unaona? Aha. Utakuwa unatimiza maono. Utakuwa unatimiza maono. Na kwa kutimiza maono utakuwa unatimiliza kusudi. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana akalala na baba zake. Watu ambao wamelitumikia kusudi la Bwana, unasikia wamelala, sio wamekufa, wamelala. Amemaliza. Yesu akasema imekwisha, sio nimekwisha. Kwa nini aseme imekwisha? Ni kwa sababu ametimiza kusudi la Bwana. Kwa hiyo nataka nikupe changamoto. Inawezekana una shauku sana kujua tu namna ya kuweka mipango, namna ya kuweka mikakati, lakini nataka nikupe changamoto. Hebu wekeza muda kujua kusudi la Bwana, kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ukilijua kusudi litadefine kila kitu kwenye maisha yako. Ukilijua kusudi litaleta ladha ya kila kitu kwenye maisha yako. Kila kitu kinapewa maana na kusudi. Na kwa kutolijua kusudi, kila kitu hupoteza maana. Na ninaposema kila kitu, ninamaanisha pamoja na malengo. Malengo hayana maana kwa mtu ambaye hajui kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yake. Ninaamini kuna hekima imeingia ndani yako. Mungu akutendee mema wakati unatafakari haya. Kuna msaada wowote ambao utahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Tuonane kwenye somo la tatu ambapo tutaenda sasa, baada ya kuwa nimetatua jambo hili au nimeunganisha hii train, kwa sababu malengo mengi hayatimii Vile tu watu wametenganisha malengo na kusudi. Baada ya kuwa tumeiunganisha hii train vizuri, tutaenda sasa kwenye malengo, kile ambacho wengi najua mnataka. Tutaenda kwenye malengo na tutasaidika namna gani ya kuandika malengo. Iwe amani, utele na utoshelevu kwenye kila eneo la maisha yako. Shalom.